Si mara ya kwanza kwa Yanga kufungwa kwa msimu. Tumeshuhudia hata msimu uliopita walikuwa na unbeaten hivi hivi, lakini walipoteza na wakaenda kuwa mabingwa. Na kwa msimu huu Yanga sio timu ya kwanza kupoteza mchezo.
Yes.
Timu zote 16 zimepoteza mchezo. Timu zote 16 zimeruhusu wavu wake kuguswa. Kwa hiyo ingekuwa Yanga ndo timu ya kwanza kupoteza, ungeanza kuweka tafsiri kwamba yule ambaye hajapoteza mchezo wowote na ameshinda michezo yote ataenda kuwa bingwa.
Okay.
Kwa hiyo sioni sababu yoyote ya msingi ya kusema kwamba baada ya kupoteza mchezo kwa upande wa Yanga basi ile kasi yake ya kwenda kuwania ubingwa itakuwa imeishia hapo. Alafu chengine, huu ni mchezo wa 8 wa 9 ambao tunaozungumza kwenye ligi. Bado michezo takriban 20 na kuna pointi zaidi, ukipiga tatu mara 20 kuna pointi zaidi ya 50 huko. Ni pointi nyingi sana ambazo ukizikusanya unaweza kwenda kuwa bingwa. Na siku zote timu kubwa inadondoka mara moja lakini inanyanyuka zaidi ya mara 10. Kwa hiyo inaweza Yanga akadondoka mara moja akaamka zaidi ya mara 10. Na ukisema ameamka zaidi ya mara 10, maana yake ni michezo 10 mfululizo atakuwa anashinda. Hizi timu nyingine zitaweza kufanya hivi?
Na hilo ni swali ambalo tunajiuliza nalo.
Ni ngumu sana.
Haya, sawa.
Kubwa za kimichezo kwenye meza moja. Hii ni Kurasa Mwanzo Mwisho. Huu ni ukurasa wa kwanza.